Sana kwa uamuzi wako mzuri kabisa wa kuungana nasi. Shirika la Reli Tanzania TRC limeanza kupokea mabehewa yatakayotumika katika reli ya kisasa ya Standard Gauge SGR. Ni shauku ya Watanzania kuona hili linafanikiwa. Mabehewa 14 yaliyotengenezwa na kampuni ya Kikorea yamewasili nchini Tanzania na kupokelewa katika bandari ya Dar es Salaam. Na mabehewa haya yametengenezwa, kimsingi yametengenezwa mabehewa 59 yanayogharimu dola za Kimarekani zaidi ya milioni 55 hivi, na mabehewa mengine 45 yaliyobakia yanatarajiwa kuwasili hapa nchini Mei mwakani, kwa kuwa matengenezo yake tunaambiwa yanaendelea na yamefikia asilimia 86. Baada ya kupokea mabehewa haya, mjadala mkubwa uliendelea katika mitandao ya kijamii na watu wakatamani kujua zaidi, elimu zaidi kuhusiana na sekta ya usafirishaji kwenye eneo hasa la reli. Sasa kuhusu hili tunazungumza na Masanja Kadogosa, ni mkurugenzi mkuu wa TRC, anazungumza nasi katika moja ya vituo vipya ama stesheni mpya za treni ya kisasa SGR hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa, karibu sana mkurugenzi.
Asante, asante sana. Asante sana Faraji.
Hapo ulipo ni moja kati ya stesheni za kisasa nimesema.
Yes, ni moja ya stesheni kubwa kwa katika ujenzi wa hii kipande cha kwanza kwa maana ya Dar es Salaam Morogoro. Kwa hiyo tuna stesheni mbili kubwa, kuna ya Dar es Salaam na kuna ya Morogoro. Alafu zingine pale katikati ni ndogo ndogo.
Bila shaka mpiga picha wetu atatupatia picha yake baadaye kwa nje tu kwa faida ya watazamaji wetu kuiona vizuri. Naam. Hapa studio tunazungumza na Dr.
Ndio.
Riziki Michael. Dr. Riziki Michael ni mchambuzi wa masuala ya sera na uwekezaji wa umma na mazingira ya biashara. Karibu sana Riziki.
Asante sana.
Naam, nakushukuru sana kwa kuungana nasi, lakini pia tumepata bahati ya kuwa na mtaalamu wa eneo hili la masuala ya uchukuzi, Athman Mfutakamba. Huyu ni engineer, daktari. Karibu sana.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Athman Mfutakamba alipata kuwa naibu waziri wa zamani wa masuala ya uchukuzi.
Ni kweli kabisa, miaka 3.
Miaka mitatu. Na Athman Mfutakamba, naomba nianzie kwako sababu CV yako imenipa kumbukumbu ya mchakato wa kuanza kwa reli ya SGR. Hebu tukumbushe kidogo ushiriki wako katika mchakato huu ambao leo tunaona sasa matokeo yanaanza kuonekana. Tumezungumza reli sasa tunaanza kuona mabehewa, japo ameleta mjadala fulani ambao pia tutapata elimu yake. Tupitishe kidogo.
Asante sana. Masuala ya SGR, standard gauge, yalianza wakati wa awamu ya hayati Rais Benjamin Mkapa. Walikuwa ni marais watatu, Mkapa, Moi wa Kenya pamoja na Museveni wa Uganda. Walifanya maamuzi kwamba Afrika Mashariki reli lazima tuibadilishe kutoka mita 1 narrow gauge kwenda standard gauge. Kwa hiyo maandalizi yale yalikuwa yameanza wakati ule, kipindi cha 1995 mpaka 2005. Kwa hiyo mimi niliingia 2010, lakini shughuli yangu ilikuwa hasa kushirikiana na Kana Rail ambao walifanya detailed engineering design. Kwa hiyo nimetembea sehemu nchi mbalimbali, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya pamoja na Tanzania katika maandalizi ya awali ya ujenzi wa standard gauge nikiwa naibu waziri wa uchukuzi.
Tunakushukuru sana. Unaiona shauku ya Watanzania kuona reli ya kisasa ikianza kazi bila shaka.
Mimi ninafarijika sana kwa sababu wananchi kwa kweli mchango mkubwa au kazi kubwa inayofanywa na awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, nafikiri wanataka kuona vitu haraka haraka sana, na hii ni kitu ambacho kinategemewa kabisa, kinategemewa kabisa. Kwa hiyo ni shauku, ni tashtiti, na watu wanataka kuona bullet train sasa hivi, lakini ziko hatua ambazo lazima tuende. Nafikiri tunaanza vizuri sasa, kuanza na spidi ya kilomita 120 kwa saa, itakwenda kwa mizigo itakwenda 160, Kwa treni za abiria. Kwa hiyo masaa 8 tu tuko Mwanza kutoka Dar es Salaam. Hicho ni kitu cha faraja sana kama jina lako lilivyo, Bwana Faraja.
Nakushukuru sana. Ngoja nitoke nje kidogo ya studio niende kwa Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa TRC. Labda kuweka kumbukumbu sawa, mkurugenzi, hebu tupitishe kidogo kwenye mradi wenyewe wa SGR ambao kimsingi tunafahamu kwamba ni ujenzi wake unahusisha mtandao wa kilomita zipatazo 1219 bila shaka kama takwimu zangu ziko sawasawa, kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini kwa vipande kama vitano hivi tofauti tofauti. Hebu tupe kidogo kumbukumbu ya mwenendo wa mradi mpaka tulipo, kabla hatujaja kwenye hiki tunachotaka kujifunza kwa maana ya aina sasa ya treni na vitu kama hivyo. Mkurugenzi, unanipata? Naona kidogo kuna ugumu wa mawasiliano. Haya, ngoja turudi hapa studio, baadaye tutaungana na Masanja Kadogosa baada ya mawasiliano kukaa sawa. Riziki, wewe ni mtaalamu wa masuala ya sera, uwekezaji na vitu kama hivyo.
Naam.
Hebu tupe picha kidogo ya mradi wenyewe wa SGR na kile ambacho tunakiona kama matokeo yenye tija kwa mradi wenyewe mzima.
Asante sana Bwana Faraja. Kwanza mimi nichukue nafasi hii pia kuipongeza serikali kwa hatua kubwa ya maendeleo ya kiteknolojia ambayo tunaenda nayo. Na cha msingi hii reli standard na gauge railway ni mambo mawili. Kwanza tutakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa zaidi kama mzee Mfutakamba alivyosema, lakini pia speed itaongezeka kwa sababu tunatoka kwenye kilomita labda 40 60 kwa saa mpaka 120 kwa saa kwa mizigo, lakini tunafika mpaka 160 kwa saa. Na labda ni vizuri pia niweze kushare kidogo kwa taaluma hii ndogo nilionayo aina mbalimbali za train. Cha kwanza, na najua mzee Mfutakamba anaweza akawekea zaidi, tukiacha zile bullet trains tuangalie tulizonazo sisi.
Ngoja, unaposema bullet train manake huo ndio mjadala. Baadaye tutarudi kwa Masanja Kadogosa kutupa picha halisi ya kile tulichoanza kupokea na mjadala ulioko mtandaoni huko, watu wanazungumza na kuhoji maswali hapa na pale. Hebu tupitishe kidogo kwenye aina ya treni hizo na namna zinavyotofautiana
Okay. Kuna treni ambazo zinaendeshwa na mashine zake zinaendeshwa na diesel, diesel locomotive train. Hizi tunazo, ndio hizo za 40 60 tunaishi nazo.
ambazo tumeishi nazo hizi.
Lakini kuna aina nyingine ya train ambayo inaitwa EMU, yani electric multiple units train. Hizi ndio zile ambazo ni fupi fupi, lakini ambazo tumesikia kwamba zitakuja kama 10 zenye unit 80, na hizi mara nyingi ni kwa short distance. Lakini tuna zile zinaitwa MEM, mainline electric multiple unit train, zenyewe ni kwa short mpaka kwenye medium distance. Na tuna zingine ambazo zinaitwa diesel multiple units ambazo zenyewe zimegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna diesel electric multiple unit ambayo inatumia pia umeme lakini inasukumwa na diesel, lakini kuna diesel mechanical multiple unit train, alafu kuna diesel hydraulic multiple unit train. Sasa kuna vichwa vya train ambavyo vinatumia umeme. Hii ni electric locomotive pia. Sasa hii nayo ni viko so popular, ni maarufu mno kwa sababu kwanza ni kwa ajili ya umbali mrefu. Tutaweza kuunganisha mabehewa yetu kwa umbali mrefu. Lakini tujiulize pia, msingi wa SGR ni kufungua ile corridor ya Burundi, Rwanda, Kongo, kwamba tupeleke mizigo. Kwa hiyo tunahitaji vitu ambavyo vyombo vya usafiri wa reli ambavyo vitaenda kwenye masafa marefu. Na unaona hata baadhi ya mabehewa yaliyonunuliwa mengi ni ya mizigo pia. Mengi ni ya mizigo. Kwa hiyo hatusemi kwamba hizi EMU sio muhimu, lakini ukitazama hata mgawanyo wake, mabehewa ya mizigo yako kama 1430, zile EMU train ziko kama 10 zenye unit 80 kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa ufupi labda ni Uweze kuchangia kwenye eneo hilo.
Nakushukuru sana Riziki, na unanirudisha sasa kwa Masanja Kadogosa, mkurugenzi wa TRC, ambaye kidogo mwanzoni tu hatukumpata. Mkurugenzi, sasa unatupata sawa sawa?
Yes, mimi nawapata actually tangia mwanzo, Doctor nimemsikia na sasa hivi tena nimemsikia. Kwa hiyo mimi nawasikia vizuri sana.
Aha, vizuri. Kwa kuwa hata swali langu la kwanza ulilisikia vizuri, lakini ngoja tuanze na hii hoja ya Riziki.
Nilisikia vizuri.
Amejaribu kutupitisha kwenye aina ya treni na namna zinavyotofautiana, na ndio mjadala uliokuwepo tulipoanza kupokea mabehewa haya ya mwanzo haya 14, mjadala ukaenda viral huko mtandaoni. Sasa tunataka kujifunza kwa standard gauge yetu Tanzania ni aina gani ya treni ama mabehewa ambayo tunayatarajia, ukianza na haya ambayo tumeyapokea.
Okay. Kwanza nimshukuru sana Mr. Azizi, amejaribu kuelezea kwa urefu zaidi. Lakini kitu ambacho naweza nikazungumza kwa kifupi tu ni kwamba katika uendeshaji, sasa ni mambo ya kitaalamu, katika uendeshaji tuna aina ya mabehewa. Sasa kwa sababu mjadala ni kwamba kuna mabehewa, lakini kule kwa nasema behewa hili na hili liko tofauti, lakini basically ile nyingine ni train inaitwa electrical multiple unit kama Mr. Aziz alipozungumza, lakini kuna passenger coaches kwa maana ya mabehewa ya abiria. Sasa sisi katika kutokana na nature ya treni yetu tulifikia kitaalamu kabisa kwamba tutakuwa na passenger coaches, lakini tutakuwa na EMU. Sasa kuna discussion ya kwamba moja inatumika kwa short distance, nyingine inatumika kwa long distance. Treni yetu kama Mr. Aziz alivyozungumza, nafikiri ni doctor alivyozungumza, itakuwa inaenda kilomita 160 kwa saa kwa maana ya abiria. Lakini kwa maana ya mzigo itakuwa inaenda kilomita 120. Lakini vile vile ujue kwamba kuna train ambazo the high speed train ambazo zina muonekano kama EMU vile vile zinaenda kilomita zaidi ya 300, 350. Kwa hiyo ukizungumzia kilomita 100, 1200 kwa train inayoenda kilomita 350, bado unaweza kukuta kwamba inatumia masaa 2.5 tumeshafika kule. Kwa basically hapa tunaposema kwamba mtu anapo travel kwa muda mrefu anatumia masaa labda 8, 10, 12, anakuwa much more comfortable kusafiri na coaches, passenger coaches. So kuna wengine kutokana na matatizo au kutokana na hali halisi anataka alale. Masaa 12 kusafiri ni masaa mengi sana. Kwa kwenye coaches ndio unaweza kukuta kwamba tuna vitanda, lakini vile vile tunakuaga na hoteli mle ndani ambao watu wanapika vyakula fresh, sio vyakula ambavyo vinakuwa vimepikwa pembeni vikawekwa kwenye fridge. Kwa hilo unaweza ukaipata kwenye passenger coaches. Na ni usafiri wa kawaida. Unapokuta treni nyingi ambazo wanaenda kwa masaa mengi, acha distance, kwa sababu distance ni relative. Inategemea na speed ya train. Ukiwa na speed ya train inaenda kilomita 400 kwa saa, maana yake kilomita 1000 utaenda kwa masaa mawili tu na. Lakini ukiwa na train inaenda kilomita 120 kwa saa, 1200 utaenda kwa masaa 10. Kwa hiyo tutakuwa na passenger coaches, na hizi passenger coaches actually ni multiple purpose. Unajua kuna wengine wanasema sasa kwamba ni kama long distance, kwa nini sasa tunaanza kununua wakati hatujafika hata Kigoma? Hapana. Unajua hata sasa hivi tuna coaches zile passenger coaches tunazo ambazo zinaenda, zingine zinaenda Kigoma, zinaenda Moshi, Arusha, zinaenda zingine Mwanza, zinaenda Mpanda. Zile ni coaches. Labda tofauti kubwa sana hiyo unazungumza, kuna hizi ni coaches za standard gauge ambao bogi yake inakuwa na upana wa mita 1.435. Lakini mita gauge inakuwa ni mita gauge inakuwa ni mita 1. Lakini hizi vile zitakuwa ni a little bit high tech. Kuna wifi, kuna communication, lakini hata zile bogi zile zinaruhusu, kwa sababu unapokuwa na speed ya 160 tofauti sana katika kudesign bogi zake zinakuwa tofauti sana na zile train ambazo zinaenda speed ya 70 au 80. Yes. Kwa hiyo sasa tuna EMU ambazo najua watu wengi ndio wanazipenda sana hizi. Zitakuja na zinakuja za kutosha kabisa. Jambo ambalo naweza kujua ni jambo ambalo waweza kujua Tanzania ni kwamba sisi tumeshiriki katika jambo hili kwanza kwenye concept, tumekuja kwenye kudesign, kupitisha ile michoro, wameanza ku manufacturing, tumekuwa tukienda kila wakati Kuangalia development, maengineer wetu wakiwa wameshiriki. Hizi treni zetu hizi katika kuzitumia, kwa mfano tunapotaka tuende mpaka, bado tunaweza tukazitumia tukaenda mpaka Kigoma, lakini kwa maana nyingine tukitoka na treni yetu hapa ikafika Dodoma, itabidi ingie kwenye workshop, tunabadilisha abiria, tunawaingiza kwenye treni nyingine, EMU nyingine, wanaendelea na safari. Lakini hatuwezi kutoa treni moja kutoka hapa ikaenda moja kwa moja mpaka Kigoma kwa spidi ile. Lakini tungekuwa na treni kama hiyo yenye speed labda say kilomita inaenda kilomita 400 kwa saa, maana yake unatumia masaa mawili tu kutoka hapa, masaa mawili na nusu umeshafika Mwanza. Kwa hiyo au umeshafika Kigoma. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa na jambo ambalo la msingi kabisa, nafikiri watu wana haki ya kuuliza. Cha msingi sasa ni kusikiliza wataalamu wanasema nini.
Sasa
Na hizo treni zote, the beauty ni kwamba zinakuja hizo behewa na hiyo EMU zote zinakuja.
ngoja tuelewe kitu kimoja mkurugenzi. Haya mabehewa ambayo tayari yameshafika ni yale ambayo yatavutwa na kichwa cha treni cha kutumia umeme, si ndio?
Ndio. Ewa, umepatia kabisa.
Na haya ndio yale ambayo unasema yatakwenda kwa umbali kwa umbali mrefu.
Na ndio tofauti kubwa sasa disi. Ndio. Yatakwenda kwa maana comfort, kwa maana ya unapokuwa unasafiri masaa sasa ni umbali mrefu, lakini nafikiri ingekuwa ni vizuri sana kutumia neno ili nafikiri watu wana confuse kidogo, wanasema umbali mrefu, mbona kuna zile kutoka Beijing zinaenda fulani. Mtu anaposafiri kwa masaa mengi, unaposafiri sasa kwa masaa 8, 10, 12, iko much more advisable kutumia, unakuwa much more comfortable ukatumia coaches, passenger coaches. Na zile kwenye coaches unakuwa na diversity mle ndani. Unaweza kukuta kuna vitanda, wengine wanataka walale, lakini hata viti vyake vinakuwa tofauti kidogo, haziko crowded kama EMU. Kwa comfort, tunapokuwa tunasafiri sehemu kubwa, tunakuwa na hoteli. Unajua kwenye coaches tunakuwa na hoteli. Kunakuwa na coach moja yenyewe ni hoteli tu na kuna sehemu za kupika. Kwa hiyo inakuwa much more comfortable. Unakuta kwamba tunatumia coaches. Kwa hiyo tukisema kwamba safari ya kutoka Dar es Salaam ambao hatustop mahala popote. Tunatoka Dar es Salaam tunasimama say labda tunasimama Morogoro, tunasimama Kilosa, tunaenda Dodoma, tukitoka Dodoma tunasimama Tabora, tukitoka Tabora tunasimama Shinyanga, Shinyanga tunasimama labda Malampaka kwa ajili ya Simiyu, Simiyu Mwanza, au tunasimama Tabora, Tabora Uvinza, labda kwa sababu pale kuna ya kwenda Burundi, then from Uvinza Kigoma.
Spala.
Hiyo tutatumia coaches
Kwa ambayo ndio kama hii iliyoingia sasa.
bila kubadilisha. Tukitumia EMU itabidi tuswap hapo katikati.
Aha. Nakushukuru sana mkurugenzi, nitarudi kwako.
Ndio.
Ngoja nije hapa kwa Athman Mfutakamba ambaye pia ni mtaalamu kwenye ile eneo.
Good.
Tunajaribu kutafuta lugha rahisi sana kwa mwananchi wa kawaida kuelewa na kuondosha maswali ambayo yanaibuka kwamba bana, mlichotuahidi sicho kilichokuja. Na ukimsikiliza mkurugenzi anajaribu kutofautisha sio umbali mrefu, lakini labda kwa itakayotumia muda mrefu labda kusafiri kuliko ile ambayo inatumia muda mfupi kwa spidi kubwa. Hebu endelea kutusaidia kwenye kupata tofauti kwa hizi zilizokuja,
Yeah, kwenye usafiri wa treni maeneo yote tu hapa duniani, watu wanaokwenda safari, kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, huhitaji kulala. Yani, kwa hiyo unaweza kuwa umekaa pale kwa sababu ya teknolojia pia, kwenye kama alivyosema mkurugenzi hapo Masanja Kadogosa, mtu labda ana kompyuta anataka kufanya kazi zake, anakwenda Morogoro au anakwenda Dodoma, anapata sehemu ya kuunganisha kompyuta yake, anafanya kazi pale, na masaa yale kilomita Dar es Salaam mpaka Dodoma au Dar es Salaam Morogoro kilomita 300. Kilomita 300 unahitaji behewa la kukaa tu, sio ambalo utahitaji pia kulala kama mtu muda mfupi.
kwa sababu ni muda mfupi utatumia.
Ila sasa passenger coaches zile ambazo unakwenda labda Mwanza au unakwenda Kigoma, unahitaji pia na kupumzika, japo ndicho anachosema, na kwa spidi ambayo hii ya kilomita 160, masaa yatakuwa machache sana kufika mpaka Mwanza, lakini mtu atakuwa amechoka.
Ndicho anachosema.
Nafikiri kilomita 160 kwa saa kwenda mpaka Mwanza, kilomita 1000 na ngapi? Kwa hiyo
1000 kama Mwanza 1200.
1200, kwa hiyo kilomita kwa hiyo labda masaa 8 umekishafika Mwanza.
200,
Mtu anaweza kuhitaji kulala. Kwa hiyo hapo ndio kutakuwa na zile coaches ambazo mtu pia anaweza kupata kitanda.
Ambazo ndio hizi zimekuja.
Naam, ndio zimefika. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri, mazuri kabisa.
Sasa ngoja nirudi tena kwa mkurugenzi na swali moja la msingi, manake najaribu kujaribu kupata picha ya mwisho baada ya mabehewa haya ambayo yameingia yatakapounganishwa na kichwa chake tayari, muonekano wa treni sasa utakuwaje, mkurugenzi?
Itakuwaje?
Muonekano wa treni tuna mfano vizuri sana. Unajua treni zetu tusidiscount sana kwamba tayari sisi shirika la reli tunaendesha treni. Kwa hiyo ukichukua vichwa of course zitakuwa ni tofauti. Kwa sababu ni vichwa vya umeme vina muonekano wake ni tofauti kidogo. Lakini basically kwa maana ya coaches zinakuwa hazina kichwa. EMU inakuwa na kichwa, ile zile unit zile ndio maana multiple units zinakuwa zimekuwa in build na kichwa, vichwa vyake viwili pale pale. Lakini kwa coaches inabidi uwe na kichwa cha kuzivuta ambao kinaenda kama ni kwa maana ya passenger trains tutakuwa na vinaenda kilomita zaidi ya 160. Lakini kwa freight tunaweza kuwa na vichwa ambavyo vinaenda kilomita 120.
Na 20.
Na by the way speed maana yake ni investment. Kwa hiyo kwa freight tutakuwa na mix up, tutakuwa na vichwa vyetu, kuna vingine vitaenda kilomita 160 ambao tunaweza kuzitumia kwa ajili ya passenger coaches, lakini zikawa ni multiple purpose sasa. Kwamba unaweza kutumia kwenye passenger coaches, at the same time unaweza kutumia kwenye freight. Lakini kuna zingine unaweza kuzitumia kwenye freight tu. Kwa tutakuwa na hizo combination. Kwa hiyo muonekano unavyoona treni za kwetu zile za abiria vikiwa vimefungwa kichwa itakuwa ni vile vile, hakutakuwa na tofauti yoyote.
Aha. Kwa hivyo kwa maelezo tuliopewa ni kwamba kutakuwa na seti 10 za treni ya kisasa zenye jumla ya mabehewa 80 na vichwa 17 vya umeme kutoka ile kampuni ya Hyundai. Hivi vitakuwa tofauti na hivi tulivyopokea?
Vichwa vya umeme vitakuwa tofauti kidogo muonekano na vile vichwa vyetu vya diesel. Muonekano wake utakuwa tofauti kidogo, lakini ni vichwa ni vichwa tu. Unajua vichwa vya treni ni vichwa vya treni, lakini muonekano kwa maana ya ile shape itakuwa a little bit tofauti kidogo. Haitakuwa kama muonekano wa zile diesel engine tunazotumia sasa hivi.
Na haitakuwa kama samaki hivi au kama ndege kama tunayoiona hii.
Sasa najua kuna debate ya uzuri wa kichwa. Sasa unajua kichwa cha treni ni kichwa cha treni. Ukiingia kwenye coaches mle kutakuwa na comfort ya hali ya juu kabisa. Lakini ukisema kwamba sasa unataka tena na kile kichwa kionekane sura nzuri sana, kuna design.
Kwa sababu kuna mkurugenzi, kuna 3D video ambazo tumeoneshwa zina nembo kabisa ya TRC na tunaziona sasa.
Na bahati nzuri vichwa vya treni ndio. Ndio. Ndio.
Kichwa chake kina mchongoko hivi kama hicho ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa shauku, umbo lake kama nyoka hivi namna hii.
Yes.
Nyoka huyo.
Sasa hiyo ni EMU sasa. EMU ambayo ndio wanazitaka watu kwa shauku. Hizo zinakuja.
Hizo zinakuja.
Ndio zitakuja 10. Zitakuja 10, unit 10 zenye zitakuja 10 zenye unit 8 8 kila moja, ndio unaweza kusema zitakuwa 80.
Aha, ndio zile
Unit 80. Kwa hiyo zinakuja zile.
ndio zile ambazo zimeungana moja kwa moja, yani sio mabogi vya kuunganisha.
Yeah, yes. Na ndizo wananchi wanazitaka sana. Wanaona mbona tuliahidiwa hizi, mbona sasa zinakuja hizi. Kwa zile zilizokuja ni awamu tu, lakini hata hizo unazozitaka zitakuja vile vile.
Aha. Na sasa hebu nisaidie sasa kupata picha ya jumla.
Ndio.
Najua umeyaeleza haya, lakini sasa kwa mtu wa kawaida hivi kuelewa hizo ambazo zinatamaniwa, matamanio ya wengi kwamba zitakuja, tofauti yake na hizi tulizozipokea sasa, kwa maana ya haya mabehewa ni nini hasa?
Ya, kwanza ujue hata watengenezaji ni tofauti. Hao wanatengeneza Sunshine Technology ya South Korea. Zile zinatengenezwa na Hyundai Rotem. Wale Hyundai ni wale ambao wanatengeneza magari ya Hyundai.
Sawa.
Lakini wana sehemu ambao wanatengeneza train. Hizi EMU ni Electrical Multiple Unit. Ni train ambazo zinakuwa wanasema in build, kichwa chake vinakuwa viko pale pale. Kwa Kwa hiyo ni treni kabisa unayozungumzia, hiyo ni treni na inakuwa na unit 8 ambazo zimeungana pamoja. Lakini kwa maana ambazo ya mabehewa haya tunaopokea haya ni mabehewa. Haya hayawezi kujiendesha menyewe mpaka uyafungie kichwa
Kichwa.
cha treni. Sasa kinaweza kuwa ni electrical, lakini haya vile vile inaweza kavutwa hata na diesel locomotive. Sio lazima kwamba iwe ni electrical. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa kwamba hizi ni coaches, ile ni treni ambayo inakuwa na vichwa vyake pale pale vyokuwa in build. Hiyo ndio tofauti kubwa sana. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana, sasa haya ni mambo ya kitaalamu kidogo. EMU zinakuwa hata maintenance zake ziko very sensitive. Maintenance yake ni hali ya juu. Na ndio maana kwamba unakuta kwamba hata matumizi yake kidogo yanakuwa sio kama watu ambao wanavyofikiria. Ni very expensive kuzi maintain, lakini vile vile ni very comfortable kwa maana regional to regional ndio train ambazo ni sahihi kwa kutumia. Naweza nikakutolea mfano tu katika najua hapo mheshimiwa naibu waziri mstaafu analijua hili. Kwenye ndege tulikuwa na ndege hizi zinaitwa Bombardier. Watu walikuwa wanasema Panga Boy. Hizi zimetengenezwa specific kwa ajili ya kushuka kwenye viwanja vidogo vidogo. Kwa mfano inaweza kashuka Tabora, inaweza kashuka Shinyanga labda, inaweza kashuka Songea, inaweza kashuka. Lakini tuna Dreamliner au Airbus haiwezi kushuka kila mahala. Inategemea. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunafikiria kama waendeshaji tunakuwa na hiyo combination kwamba tunapotaka kwa ajili ya economics, kwa sababu vile vile ujue EMU ni very expensive. Sio kwamba ni train ambazo zina bei rahisi sana. Kwa hiyo tunapotaka kwa mfano tunataka kuchukua watu wengi sana kwa mkupuo, passenger coaches zinaweza kuchukua watu wengi zaidi kuliko EMU moja. Kwa mfano kama behewa moja tu linachukua zaidi ya watu 78 la economy class. Lakini hata zile ambazo kuna business class za kukaa, business class kwa ajili ya kukaa watu, unaweza kukuta zinakuwa na siti mbili mbili. Unaweza kukuta zinachukua zaidi ya hata watu 60. Lakini unapokuwa na EMU unaweza kukuta moja inachukua labda watu 60 au watu 50 na. Kwa hiyo hata sisi katika kwa maana ya kufanya biashara tunakuwa na hizo segment za kibiashara kwamba tunapokuwa tunafanya regional to regional ambapo tutacharge a little to maybe premium price. Hizi ndio aina ya treni tutakazozitumia. Na Watanzania watu waamini tu kwamba watoto wao tuna ufundi wa kutosha na tumekuwepo katika mazingira haya kwa muda mrefu, tunajua tunachokifanya.
Nakushukuru sana kwa maelezo haya. Riziki, umekaa kimya kwa muda.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo tunapata picha kwamba tutakuwa na aina tofauti tofauti za train. Tulichopokea ni mabehewa ambayo tutapokea vichwa vyake vitakavyovutwa na kichwa cha umeme, sio?
Ndio.
Lakini kuna hizo ambazo zitakuja zenye umbo hilo lenye mvuto ambalo watu wengi walikuwa wanazisubiri kwa kama nyoka hivi, lakini ile tunaambiwa ni moja ambayo imeungana moja kwa moja.
Kama nyoka. Kama nyoka.
Nikawa na swali kwamba itakuwa ndefu sana hivi namna inasafirije?
8 units.
Hii ambayo imeungana moja kwa moja. Sio kwamba ni ndefu kwa sababu ina unit 8.
8.
Hii ni unit 8.
Yaani kama vile ina mabehewa manane ila yameungana moja kwa moja.
Kama vile maneno. Na yameungana moja kwa moja na ina kichwa mbele na nyuma. Vimeunganishwa, yani kimetengenezewa humo humo. Lakini swala moja ambalo labda ningependa Watanzania pia tulitathmini, kwa nini tunakuwa na SGR? Sio kusafirisha abiria peke yake, ni abiria na mizigo.
Mizigo, mizigo.
Economy ya SGR iko kwenye mizigo kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunataka kufungua korido ya biashara ya Rwanda, Burundi na Kongo.
Mizigo. Ndio.
Kwa hiyo kwa msingi huo unaposema unaenda kwenye EMU, economically hautakuwa efficient kwa huo mradi wa SGR ulipo. Na ndio maana unatazama hata angalia TRC, idadi kubwa ya mabehewa ni ya mizigo 1430.
Mizigo.
Na 30 ni mabehewa ya mizigo.
Emon. Na kama unataka kufanya economic transformation, mapinduzi ya kiuchumi kwenye nchi, maana yake ni lazima hiyo sekta ya usafiri isapoti mapinduzi ya viwanda, isapoti mapinduzi ya kibiashara. Kwa hiyo mimi nachoona cha kwanza, tulikuwa tunahitaji zaidi hizo passenger coaches na hizo carriages, hizo za kubeba mizigo ambazo ndio za wingi zaidi, ili tufungue hii corridor na ni long distance.
EMU kama alivyosema mkurugenzi, zinakuja electronic
Electronic
Multiple
multiple unit, electric multiple
multiple unit.
electric multiple
Electric multiple unit.
units zenyewe zinakuja
units.
Hizo mayai mayai hizo
MIA hizo ya kwa kupanda abiria utaenjoy, lakini kwa ajili ya mapinduzi ya kiuchumi seti 10 yenye unit 80 kwa ujumla wake, kwa ujumla wake, kwa ujumla wake.
ndio tunaambia zinakuja seti 10 yenye unit 80 au mabehewa 80, lakini
Kwa cha pili, kwa nini hizi ni muhimu pia zilizokuja? Tumesema zinafungua biashara, lakini zitapunguza masaa ya kusafirisha mizigo kwa karibu 50%. Kumbuka labda kwa mizigo ingekuwa unaenda kilomita 40 kwa saa. Kumbuka mfanyabiashara hahitaji kukaa muda mrefu, lakini hii inaenda kilomita 120 kwa saa. Lakini pia kwenye kiuchumi, gharama ya usafiri, mkurugenzi labda anaweza akazungumza baadaye, is likely ikaja kuwa chini kwa sababu yenyewe haitumii diesel, hata maintenance cost zake ni ndogo kuliko za diesel locomotive. Kwa hiyo unapotaka kufungua uchumi, maana yake inabidi upunguze cost of doing business na sio kufanya biashara.
gharama za kufanya biashara
Kwa hiyo huko ndo tunakwenda. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tuangalie ni kitu gani kinatupeleka mbele sisi kama Watanzania. Sio kwa sababu you want to drive, unataka ku drive Mercedes Benz alafu mfukoni huna hela ya mafuta. Kumbuka uchumi unaendeshwa na vitu vifuatavyo: uwezo wa kuingiza fedha za kigeni, uwezo wa kutengeneza ajira, uwezo wa kupunguza uingizaji wa bidhaa kutoka nje. Maana yake utahifadhi fedha za kigeni. Kwa hiyo kwa msingi huu tunaoenda nao, hii treni tunaihusanisha haya mabehewa yaliyokuja, lakini pia yale ya mizigo yatakayokuja yanahusianishwa na sekta zingine za kiuchumi. Sasa sawa, utataka kubeba abiria tukae comfortable, sisemi kwamba zisiwepo, na ndio maana mimi nimeipongeza TRC kwa kuwa na EMU trains chache. Ningeshangaa kama wanaweza kadri mahitaji yanavyoongezeka kuongeza, ningeshangaa kama tungeanza na mabehewa ya mizigo 10 alafu EMU trains 30. Yani economically sio viable.
haikai sawa sawa.
SGR project lazima ufanye analysis ya kiuchumi kwamba je, huu mradi nia yake kuu ni ipi? Kwa hiyo hayo kwa ufupi, labda zichukue muda mrefu.
Dr. Mfutakamba,
Bwana Faraji
No.
swali langu likawa lile pale baada ya kutusaidia kidogo katika jicho la kiuchumi, maana huyu mtaalamu wa uchumi na masuala ya uwekezaji. Lakini swali langu likawa kwamba hizi treni zile ambazo zimeungana moja kwa moja EMU, yeah? Electric Multiple Unit, nikawa najiuliza tu zinasafirishwaje?
Electrical multiple units, yeah.
Maana ni ndefu itakuwa, ama zinaweza kuingia kwenye meli kama, ama tutaziassemble hapa, tutaziunganisha hapa,
Hizo zinaingia kwenye meli.
zinaingia
Zinaingia kwenye meli. Kwani urefu wa meli
urefu.
ni mkubwa zaidi.
Labda ngoja tusaidie mkurugenzi.
ni kubwa.
Mkurugenzi, hiki tunachosema ni sahihi?
Urefu wa meli ni kubwa zaidi.
Sawa, zinakuja katika unit, zinakuja kuunganishiwa hapa.
Zitakuja kuunganishiwa hapa ili kurahisisha
Tutaunganishiwa hapa.
Ndio.
Naam.
usafirishaji. Nakushukuru sana. Sasa swali linakuja kwamba okay, tutakuwa nazo za hivyo 10 sawa sawa, alafu na hii ambayo tayari tumeanza kupokea mabehewa yake, tutakuwa na mabehewa 59 na vichwa vyake vya kuvuta, si ndio?
Ndio.
Swali linakuja kwamba tuna reli moja SGR. Matumizi yake yatakuwa tutapishana pishanaje hivi namna hii?
Ndio. Okay. Ya, kwanza nimshukuru sana kaka yangu Wazizi hapo amelizungumza vizuri sana.
Anaitwa Riziki, Dr. Riziki.
Riziki. Oh, Dr.
Ndio.
Riziki.
Naam.
Ndio.
Yeah, okay. Sa Dr. Riziki, samahani kwa sababu nakuwa inakuanza kwanza wakati mwingine.
Aha.
Basi niombe samahani kwa kuto kulipronounce nini, kuto kuzungumza tofauti.
Hamna shida dokta.
Lakini Dr. ameliweka vizuri sana. Economics za reli ziko katika freight, yani kwa maana ya mizigo. Na naamini kabisa hapa Dr. Engineer Mfutakamba kwa sababu ameelezea genesis ya hii ilitokea tangia wakati wa Rais Benjamin Mkapa. Thinking yao ilikuwa ni hiyo kwamba wa connect East Africa standard, kwa sababu standard, why standard? Kwa sababu tunaweza tukamove kutoka nchi mbalimbali. Na reli yetu tuli designing yake wamedesign kwa Exod 35.
Na kitu kikubwa kwa nini umedesign kwa X-road hiyo ni kwa sababu ya mizigo. Madini tunaangalia madini machimbo ya Burundi, Msongati, kuna nickel kubwa sana, lakini vile cobalt, kuna madini mbalimbali kutoka Kongo. Kwa hiyo kitu concept ni muhimu sana kwa Watanzania wakaielewa. Ukiacha kwamba ni kweli tunahitaji vile vile kusafirisha watu wakasafiri na hiyo comfortability, lakini kama ni kwamba reli hii itakuja kulipa na kutengeneza matajiri Tanzania, watatengenezwa kwa sababu ya mizigo na sio kwa abiria. Abiria ni service zaidi kuliko biashara.
Service.
Sasa najua umeuliza katika swali lako la msingi unasema ni hebu rudia kidogo pale.
Tunajaribu kuangalia namna ambavyo tutaweza kuitumia reli yenyewe hii moja na tutakavyopishana mabehewa ya mizigo, abiria, hizo treni zetu za kisasa za EMU zenye umbo la mvuto mvuto kama mayai mayai hivi namna hii.
Ndio. Ndio.
Tunapishana pishanaje hapa kwenye reli moja?
Ya, sasa katika treni kuna kitu tunaita kwanza tuna station. Katika station kwetu pale ukiangalia tunapoingia station tunakuwa na njia wakati mwingine mpaka njia 6 au njia 4. Nakuta kuna njia ambayo inaenda kwenye station moja kwa moja, kuna ya katikati mbili, kuna nyingine ya nje kabisa. Kwa hiyo unakuta pale ni sehemu za tunaweza kupishana, lakini vile vile tuna kitu kinaitwa loops. Katikati pale tunakuwa na kitu kinaitwa loops ambao ni sehemu za kupishania. Na ujue capacity ya reli, kwa mfano kama sisi tume designing yetu ya reli ni capacity yake ni tonnage 10,000 na milioni 17 mpaka 25. Unaweza uka expand zaidi hapo kwa kuongeza loops. Sasa loops ndio sehemu ambayo tunapishania. Sasa kwa nini inawezaje kupishana hivyo? Tuna kitu kinaitwa signaling and telecommunication, ndio kazi yao hiyo. Kuna watu wanaitwa control, kama watu wa ndege wanavyo control, wana control train. Sasa kwa teknolojia ambayo sisi tunatumia ni ya kisasa sana, kwamba mtu anaye control train kwa mfano yuko Dar es Salaam hapa, anakuwa anaziona in real time train zina move, na anaweza ka communicate na driver, lakini vile vile yeye mwenyewe anaweza ka slow train, yani akiwa Dar es Salaam hapa train iko say iko Tabora au iko Mwanza, anaweza akazungumza na driver, anaweza akaipunguza treni mwendo, anaweza kamanuva au anaweza kasizi kabisa driver pala gadget zake zifanye kazi na yeye mwenyewe akailead treni akiwa huku. Kwa hiyo control ndio kazi yao hiyo ya kupishanisha treni, kupanga. Wanapanga kwamba hizi treni ikishafika sehemu fulani kilomita labda 80, kuna loops za kupishana. Kwa katika muda huu saa 6 kamili zitakuwa zimeshafika pale zinapishana. Kwa hiyo ni swala sasa la kitaalamu hiyo, kuna la logistics sasa, namna wanavyopanga watu wa control ndio watafanya hiyo kazi kwa kutumia technology. Na tuna kitu kinaitwa points. Points ni sehemu ambazo unataka kuibadilishia njia ya train. Kwa mfano zinapokaribia kwenye hizo sehemu za kupishania, unaweza kukuta treni moja unataka ipite nje ya ipite nje ya, kwa sababu unaweza kukuta kuna njia labda 4, mbili katikati alafu mbili nje. Kwa unataka treni ile, kwa hiyo unabadilisha kwenye points zile. Zamani tulikuwa tunatumia kwa mkono, kuna mtu anaitwa pointsman. Anaenda analivuta lile, Mheshimiwa Mfutakamba analijua. Unavuta lile linabadilisha njia.
Kugaua.
Lakini kwa sasa hivi kutokana na teknolojia tulionayo sasa, mtu anaweza hata driver mwenyewe anaweza kabadilisha, au mtu akiwa Dar es Salaam anaweza kabadilisha points labda Dodoma, au anaweza kabadilisha ikiwa Morogoro. Na hiyo inafanya operation efficiency inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kuna jambo lingine ambalo ni muhimu sana katika teknolojia ambayo tunayo sasa hivi. Kawaida katika teknolojia ya zamani, inapotoka treni kutoka station moja kwenda station nyingine, kwa mfano kutoka station ya Dar es Salaam kwenda Pugu, tuna station pale. Ili uweze kuachia treni nyingine, inatakiwa station ya treni iliyoko Pugu imesha clear. Ikisha clear Pugu, mnaambiwa sasa hivi hakuna station kwenye section, ndio unaachia treni nyingine. Lakini kwa teknolojia tulionayo sasa hivi inatuwezesha hata kuingiza treni 3 au 4 kwenye section moja na zikapangana, zikaenda zimepangana kama magari vile. Na hakutatokea swala la kugongana, kwa sababu mnaweza mkaprogram kwamba zitakuwa na distance ya kilomita labda 10 10, na hawezi driver akaongeza zaidi ya kilomita distance ile, tofauti ikapungua. Kama ni 10 ni 10, na treni kisha afikia kwamba distance hiyo, umbali huo, ina slow yenyewe automatic. Kwa hiyo teknolojia inatuwezesha kufanya vitu vingi sana na kuongeza efficiency yetu ya operation, including na hiyo ya kupishana kwa treni zetu.
Mkurugenzi, swali hili nimeliuliza makusudi baada ya kuwa nimekutana na mtu mmoja anasema, kama unaenda kuzungumza na mkurugenzi Kadogosa, hebu muulize mbona kwenye nchi za wenzetu
Ndio. Ndio.
reli ni mbili mbili, upande huu treni inarudi, upande huu treni inakwenda, abiria wanasubiri huku, wengine wanasubiri huku. Kwa nini hatukuwa na mpango huo tangu mapema tukawa na reli moja? Basi ndio msingi wa hilo swali.
Laini mbili kujenga ni mfuko tu. Ukitaka kujenga laini mbili ni gharama kubwa kidogo, lakini tujue kwamba hata laini moja, kuna nchi nyingi tu ambazo zina laini moja ya operation. Cha msingi ni kuweka zile loops. Kuna utaalamu kwamba zile loops zinaturuhusu kuweza at once tukaoperate hata train hata 20 30 zikawa zinaendelea. Sio tatizo kubwa sana, lakini mkiwa ni kweli kwamba mkiwa na uchumi ni mzuri sana, watu wanaweka laini mbili, na sisi tumeweka provision kwamba ni kesi huko mbeleni wanataka kuwa na laini mbili, bado wanaweza kanini wakaweka hizo laini mbili, lakini swala la kuwa na laini moja ni kitu cha kawaida.
Kaongeza. Nakushukuru. Nakushukuru sana Mkurugenzi Kadogosa kwa kutusaidia kupata picha pana zaidi, na bila shaka inatusaidia kuendelea kupunguza maswali mtaani. Unadhani maelezo ya mkurugenzi yanaondoa mashaka ya wadau huko uraiani?
Kwa msingi mkubwa sana, na mimi nisisitize tu hilo swala la uchumi. Mimi nimekwenda mpaka Msongati, nimekwenda mpaka Uvinza nikiwa naibu waziri, na Msongati pale pana utajiri mkubwa sana wa madini, dhahabu, shaba, na hisi mpaka cobalt iko pale. Msongati iko Burundi, ni karibu sana na Kasulu, Kibondo, wilaya za upande wa Kigoma. Lakini pia tukumbuke Kabanga. Kabanga tuna niko.
Kabanga ya Ngara, sio?
Tuna niko kwa sababu ile reli inakwenda mpaka Keza pale standard gauge, baadaye ndio inakwenda Rwanda, Rwanda inakwenda mpaka DR Congo. Sasa kule ule utajiri wote kuweza kuchukua yale madini labda kuyathamanisha na kadhalika, lakini reli hii ndio itakuwa inachukua mizigo mikubwa hiyo kutoka DR Congo, kutoka Keza, Msongati Burundi, alafu kuleta mpaka Uvinza kwa standard gauge. Na madini hayo bila shaka yaje mpaka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia mimi nitaka kuongeza element nyingine, Bwana Faraja. Bandari ya Bagamoyo kubwa ambayo inatarajiwa kujengwa zitasaidiana na bandari ya Dar es Salaam kwa sababu mizigo itakuwa mingi sana. Matokeo yake sasa kuifanya Tanzania kuwa hub kwa sababu ya standard gauge, bandari hizi pia zitakuwa zinaleta meli nyingi. Kwa hiyo sasa kwa kweli uchumi 2025 2030 hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analeta ajira, analeta uchumi uliopanuka kwa sababu ya standard gauge na upanuzi wa hizi bandari. Bandari zetu zote zinapanuka. Unajua
Sasa mimi nina wasiwasi kidogo Mr. Kamba.
wasiwasi gani? Wasiwasi gani? Ondoa wasiwasi, ondoa shaka.
Standard gauge jambo moja tunajivunia.
Na ndio.
Tutakuwa na mabehewa kadhaa ya kusafirisha mizigo 1430 ni mabehewa mengi kuliko yale ya abiria, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi kwamba abiria ni huduma zaidi, lakini biashara iko kwenye mizigo.
Mizigo 1430 ya na sita. Ndio. Lakini pia inahitajika. Kuna tangible benefits,
Ni muhimu kwa sababu hata mizigo hiyo inawahusu watu, kwa lazima watu wahusike kusafiri.
kabisa. Naam, ni kweli.
Sasa wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza kuwa na mizigo ya kupokea kutoka bandarini ikaenda huko ikavuka nchi ikaenda Burundi, Rwanda na kwingineko, lakini treni na wasiwasi itakuwa inarudi tupu.
Kule wana mizigo ya kurudisha. Wanasema, yani kuna madini ya shaba, kuna madini ya shaba, kuna madini ya cobalt. Unajua kinachotokea sasa hivi, sio vizuri kumzungumzia jirani, lakini sisi ni lazima tuharakishe standard gauge Ingie DRC haraka sana, kwa sababu na wenzetu wana mkakati. Northern Corridor kule ina mkakati wa kusogeza standard gauge ile pap iingie DR Congo. Sasa sisi kuwahi huku ni kuwahi kimkakati, na ni muhimu sana kuwahi standard gauge ipite Rwanda na ingie DR Congo, kwa sababu na wao pia wako much much more comfortable kwa corridor hii ambayo inakuja kupita mpaka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Bagamoyo.
Nakushukuru.
Lakini sikutaka kuzungumza swala la bomba la mafuta, lakini hiyo ni subject ya siku nyingine.
Ngoja niende kwa asante. Ngoja niende kwa mtaalamu wetu wa masuala ya uwekezaji kidogo. Nimpe na mimi wasiwasi wangu tena mwingine kidogo. Tunaweza kuwa tunapeleka mizigo, ndio tunapata mizigo pia kutoka nchi jirani kama kawaida, inarudi hivyo. Lakini hapa katikati ambako treni inapita ni Tanzania na kuna Watanzania. Namna gani wao watanufaika? Tunafanyaje ili kuwa na hiyo ninyi mnaita multiple effect kwenye uchumi, ili umguse kila mtu kwa namna moja ama nyingine?
Multiply effects.
Aha.
Yeah. Na kuna jambo moja ndio maana nasema reli hii standard gauge railway ni mtambuka yenyewe, kazi yake ni kufacilitate, kusupport mapinduzi ya kiuchumi, ndio eneo kubwa. Na cha kwanza ambacho ndio nafikiri hii ndio ingekuwa hoja kubwa zaidi na ambayo tungepaswa sisi kama Watanzania tuijadili. Cha kwanza, kuna mambo mawili. Kuna swala la kisera na kimikakati, alafu kuna swala la mtazamo wa Watanzania kutumia hiyo fursa. Unajua, unaweza ukawa na sera, lakini anayetekeleza kilichoandikwa ni Mtanzania. Kwa hiyo kuna moja ambacho mimi ningeliona sasa hivi, tungekuwa na kitu kama labda tungeangalia kwenye Tanzania National Business Council, Baraza la Taifa la Biashara, tukawa kama na steering committee pale ambayo ina mtu wa Wizara ya Fedha, ina mtu wa miundombinu, ina mtu wa Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na Biashara, Kilimo.
Kilimo bila shaka.
Sababu hizi ni sekta ambazo sasa zinaunganishwa. Kwa mfano, hii corridor ambayo inapita standard gauge railway ni maeneo ambayo tungeweza kuplani kuwa na industrial zones au industrial clusters
Kanda za viwanda hivyo.
za viwanda. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba no, sio lazima tuweke tu viwanda Dar es Salaam. Naweza kwenye ile corridor tukatengeneza zile industrial zones. Lakini sasa hapo ndio kuratibu ile na Watanzania kuwa willing kutumia fursa. Kuna swala la kilimo, nafikiri hata mzee Mfutakamba anafahamu, Dr. Mfutakamba, ni bidhaa zinakuja Tanzania, lakini zingine tunatakiwa kulisha Kongo, tulishe Rwanda, tulishe hata Burundi. Kilimo, ukisoma ile SDP, ule mpango wa mapinduzi ya kilimo, wanakuambia kwanza tufanye kilimo cha biashara, commercialize biashara, kilimo, tuongeze thamani ya mazao ya kilimo. Sasa ni jinsi gani sekta ya kilimo itaungana na standard gauge railway? Ni jinsi gani sekta ya viwanda itaungana na standard gauge railway? Na ndio maana nashukuru mzee Mfutakamba umeraise kitu ambacho ni kizuri zaidi, bandari ya Bagamoyo. Kama sababu pale tuna industrial clusters zipo sasa tumeweka ile export processing zones, nafikiri umeisikia fulani. Sasa ni kwa jinsi gani lile eneo ile export processing zone itakuwa connected na standard gauge railway. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi ni Watanzania kuchangamka, kuangalia jinsi wafanyabiashara wa Tanzania. Tusisubiri kwamba wanakuja wageni wanawekeza tunalalamika. Ni kujiandaa. Na mimi ningependa hata hii Tanzania Private Sector Foundation wakae waangalie ni jinsi gani tutasensitize wafanyabiashara wa Tanzania waione hiyo fursa. Ni jinsi gani tutaweka mazingira mazuri ya kibiashara ili watu wawekeze kwenye hiyo corridor na kuinua mambo ya uchumi.
Sasa kama tumeanza kupokea mabehewa, uone kama tunakumbuka shuka kumekucha.
Hatujachelewa. Unajua, cha kwanza ni kwamba mpango huu ulikuwa muda mrefu, na bahati nzuri serikali ilikuwa na communication strategy, ile mkakati wa kuwasiliana mzuri kwamba tunajenga SGR, unaiona na fursa unaiona, na wamesema mikakati. Kwa kuna swala la sisi kujiandaa kama wafanyabiashara wa Tanzania kupata hiyo fursa, lakini kuna jambo lingine. Kwa hiyo hatujachelewa, Kwa sababu kila hatua ambayo ilikuwa inaenda, serikali ilikuwa inaenda kwenye jamii inaiambia. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo la msingi na sisi kufanya maandalizi kama mfanyabiashara wa Tanzania. Jambo lingine ambalo ningependa kushauri ni kuwa na ile tunasema joint economic council. Kwa sababu unajua kuna ile economic diplomacy. Biashara ni vitu unajua ya kimataifa, hizi regional trades. Wakati wewe unavutia Kongo aje huku, unavutia Rwanda aje huku, Burundi aje huku, na mwingine naye anawavutia waende kwao. Sasa cha msingi tungekuwa na zile joint economic councils kwamba sisi kwa mfano Rwanda, Kongo na Burundi na Tanzania tunakutana, hiyo ni platform tunajadili changamoto zilizopo za kibiashara, tunazitatua, na inakuwa kwenye mfumo wa public private dialogues. Hiyo inatengeneza ukaribu na undugu. Kwa hapa nazungumzia regional trade, biashara ya kikanda. Kwa hiyo mimi hii ndio hoja. Sasa nikiangalia nikaona mitandaoni watu wanajadili aina ya behewa, kidogo inanipa matatizo katika kufikiri zaidi.
Na bahati nzuri mkurugenzi anatuhakikishia sio used.
Yes, yeah.
Sio used. Nakushukuru sana Riziki Dokta kwa ufafanuzi wa jicho hilo la kiuchumi. Labda nisikilize kidogo, maana muda wetu nao si rafiki sana kuendelea. Mkurugenzi Kadogosa, umemsikiliza Riziki hapa. Yeye anajaribu kutazama standard gauge kama sekta inayowezesha au kuchochea uchumi, na lazima sekta nyingine zote zitengeneze aina fulani ya kuungana hivi ili kuitumia standard gauge.
Ndio.
Una maoni yoyote kwenye hilo?
Dr. Chua amezungumza kitu kimoja kizuri sana. Ni kweli kwamba sekta ya reli yenyewe ni facilitator, inawezesha sekta zingine. Kwa sababu unazungumzia sekta ya viwanda, transformation ya uchumi, kwa maana ya uchumi wa transformation ya agriculture kuwa commercialized agriculture, mambo ya madini, kuibua sekta ya madini zaidi, shiriki kwa ukamilifu. Ni kweli na ni kweli kwamba kama taifa, kwa maana ya private sector, kwa sababu private sector ndio engine. Serikali inaweza ikafanya, serikali maana yake sisi. Sisi kwa umoja wetu tumeweza kujikusanya, tunajenga reli hii ambayo inatumia pesa mengi sana. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni trilioni 7.3. I mean bilioni 7 hizo dola, bilioni 7.3 ambayo ni trilioni 16.67.
6-7.
Ukisema mtu binafsi hawezi hizo pesa kuzipata, lakini collective sisi tunaweza tukapata. Oh, serikali imeshaweka mazingira hayo ya kuweza sasa private sector kuflourish. Kwa hiyo ni swala la private sector sasa kujipanga na kuiona fursa. Kwa hata hii proposal ya kuwa na council, kuwa na kwanza na forum ambayo ina involve mtambuka, kwa maana kutoka na watu wa kilimo, fedha, labda transport, uchukuzi, wote tuko kwa pamoja, nafikiri ni muhimu sana. Sasa kuna mambo ambayo sasa mpaka tumeyafanya mpaka sasa hivi ndani ya serikali. La kwanza mojawapo, sisi na TSC, serikali iliitisha forum kama hiyo, sema kwa sababu imeenda chini chini, haijatangazwa sana, lakini tulikuwa na hiyo kazi ya kufanya mapping kwamba corridor yote inapopita ya reli kuna maeneo yanafaa kwa kilimo, kuna maeneo yanafaa kwa viwanda. Kwa mfano pale Kwala pale kuna viwanda karibu 100 ngapi hizo zinakuja, na tuna mpango wa kuwapelekea reli pale. Kuna maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya viwanda tu. Tulifanya na wenzetu wa TIC. Na TIC kazi ilikuwa ni kwamba wakishaweza kupata kwamba kufix hayo maeneo, then wanaweza katangaza kwa wawekezaji, kwa maana kutenga kama ni maeneo ya viwanda along the corridor, then wanaweza kuyatangaza. Na hata ukiangalia kwa mfano kuna viwanda kama 200 vinakuja pale maeneo ya pwani pale. Ukisoma tangazo lao, one of the strengths wanaotangaza ni kwamba tuko ndani ya mita 500 ya SGR. Na tuko ndani ya almost ya mita chache ndani ya marshalling yard Kubwa ya SGR. Kwa hiyo hizi ni vivutio vikubwa sana hata kwa uwekezaji, kwa sababu maana yake nini? Kama tuna connect Kigoma, tuna connect Mwanza, Mwanza maana yake tuna connect na Uganda. Tunapoenda Kigoma maana yake tuna connect Rwanda, tuna connect Burundi, tuna connect DRC, especially Eastern Congo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaweza akaweka kiwanda chake Pwani, lakini ana access ya masoko almost ya population yetu, kati ya population yetu ya DRC, Tanzania, Rwanda, Burundi, tuko zaidi ya milioni, nafikiri milioni 100 kama 176 kama sikosei. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinaleta uwekezaji mkubwa sana.
Zaidi. Nakushukuru mkurugenzi, labda
Kwa hiyo mimi nakubaliana sana na dokta na mawazo yake, ndio.
nakushukuru sana mkurugenzi kwa faida ya muda ambao kidogo unatutupa mkono kwa uchache sana. Hebu tupe ile time frame, lini tutaanza kuona sasa treni ikianza kuchanja mbuga hapa kwenye standard gauge?
Ya, sasa najua wanapoanza kuzungumzia treni wanazungumzia abiria zaidi. Kwa sisi tumejipanga kwamba mpaka February mwaka kesho kuna vitu ambavyo tutakuwa tuifanye hapa katikati na regulator, lakini vile na mambo ya ujenzi, kuna baadhi ya vitu tunamalizia fencing nini. Kwa tunaamini kwamba mpaka mwezi wa February tutakuwa tunaweza tukaanza rasmi kwa maana ya treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Lakini meanwhile sasa hivi tunaendelea na testing. Sio kwamba tunapita na treni zile ingawa hatuonyeshi, lakini tunapita tunaenda mpaka Dodoma, wakati mwingine tunaenda mpaka Morogoro, na maengineer wanaendelea na testing tunavyozungumza sasa hivi. Ndio.
Nakushukuru sana mkurugenzi, na muda wetu si rafiki sana. Msimamizi wa matangazo ananiambia wakati ukuta, na kwa ufafanuzi huo bila shaka tunapata picha pana sana na kupunguza maswali mtaani. Asante sana mkurugenzi kwa kuwa nasi.
Shukrani sana Bwana Faraja.
Asante sana. Naam, hapa studio tumekuwa naye Daktari Athmani Mfutakamba aliyepata kuwa naibu waziri wa zamani wa uchukuzi. Asante sana.
Mimi ninashukuru sana, lakini nilitaka kusema tu value corridor concept. Hata sisi kwenye EACOP, East Africa Crude Oil Pipeline, tuli identify mikoa yote na kuangalia sekta gani za kiuchumi zinaweza kuwa supported na bomba la mafuta na bomba la gesi ambalo linatakiwa kutoka Dar es Salaam, Tanga, Tanga la kwenda along the same corridor mpaka Hoima, Uganda. Kwa hiyo hizo concept zinatumika sana katika
Ni concept inayotumika pia hata kwenye reli.
hata kwenye reli ya corridor ni corridor, ni corridor yeah.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Dr. Riziki Michael kwa kushiriki nasi pia, mtaalamu wetu wa masuala ya uchambuzi wa sera, uwekezaji na masuala ya mazingira ya biashara.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mimi ni Faraja Sendegea. Shukran mtazamaji kwa kuwa nasi. Endelea kuangalia vipindi vyetu vinavyoendelea.